Bismillahi rahmani rahim. Washamsi wa duhaha, Mwenyezi Mungu anasema na apa na jua na ule mwangaza wake. Kiumbe jua limeapiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na ukubwa wake na manufaa yake kwa binadamu, na kwa kuwa limeonekana kwamba lina manufaa kwa upande wa binadamu, wengine wakalihisi bila shaka huyu atakuwa ni mwabudiwa, na ndio maana kuna binadamu maalum wanakuwa jua hilo linapochomoza basi wao wanafanya ibada maalum. Ama waumini wao wamekatazwa muda huo, wakati jua linachomoza, marufuku kabisa kwa binadamu kufanya ibada ya kisunna. Mwenyezi Mungu mtukufu kiumbe hichi kwa hakika amekiapia kutokana na ukubwa wake na manufaa yake na hasara zake vile vile. Washamsi, na apa na jua, waduhaha, na mwangaza wake, na mwangaza huo una manufaa kwa upande wa binadamu. Binadamu hupata kutengeneza umeme kwa kutumia mwangaza wa jua hilo, lakini binadamu hupata kuanika vitu vyake kwa kupitia jua hilo, na iwapo itapiga mvua kwa hakika basi itamtia hasara mno, na akalalamika mtu kabisa. Lina manufaa kwa upande wa binadamu. Mwenyezi Mungu akawakataza kabisa waja wake, la tasjudu lishamsi, msije mkahisi kwamba jua ndiyo sehemu ya kuweza kufanya ibada. Hapana, la tasjudu lishamsi, msilisujudie jua, wala lilqamari, wala msiusujudie mwezi. Wasjudu lillahi, lakini msujudieni Mwenyezi Mungu alladhi khalaqahunna, Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kwa Mwenyezi Mungu huyo ndiko mnakoabudu. Wengine hupiga ramli kwa kutumia jua. Unaingia harusini saa ngapi? Mimi nimepanga kuingia harusini ni mida kama saa 5 5. Namwambia hapana kabisa, subiri mida ya saa 6, jua limekaa katikati pale, na we toka sasa. Anatumia ramli kwa kutumia jua hilo, analiabudia kabisa. Basi Mwenyezi Mungu ameliapia jua hilo, waduhaha, na pia akauapia ule mwangaza wake unaotoka kwenye jua hilo, walqamari, na akauapia mwezi vile vile, idha talaha, wakati unapolifuata hilo jua wanahari, na pia Mwenyezi Mungu ameuapia mchana, idha jallaha, mchana huo unapoonyesha mwangaza wake wa kufunika usiku na kupeperusha kabisa usiku kaenda zake, basi Mwenyezi Mungu ameuapia mchana ule. Wewe unahisi ni jambo la kawaida kwa sababu unaamka, unakula, unalala, lakini aliyeumba vitu hivyo unakuona ukubwa wake, ameviapia vitu hivyo. Na binadamu unapoliapia jambo wewe mwenyewe, basi kwa hakika jambo hilo linakuwa ni kubwa mno, na Mwenyezi Mungu vile vile anapoapia jambo, kwa hakika hilo ni kubwa mno kabisa. Ama akili yako la tudrikul ashyaa, inakuwa kabisa haiweza kuyadiriki mambo. Wallaili, na pia vile vile Mwenyezi Mungu amewapia huu usiku ambao tuko nao sasa hivi, amewapia usiku huo, idha yaghshaha, wakati unapofunika mchana. Vitu hivyo vyote kabisa Mwenyezi Mungu ameviapia. Wal ardi na wassamai, na pia vile vile ameyapia mbingu, wama banaha, na yule ambaye ameijenga mbingu hiyo ni nani? Basi Mwenyezi Mungu ameyapia vile vile. Wal ardi, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia ardhi hii ambayo unaifanyia machafu na fujo kubwa kabisa katika kumkera Mola wako. Mwenyezi Mungu ameiapia kutokana na vile alivyoitengeneza. Mwenyezi Mungu ameapa. Wama tahaha, na ameapia vile vile yule ambaye ameitandika ardhi hiyo. Wa nafsin wama sawaha, na pia vile vile Mwenyezi Mungu ameiapia nafsi ulionayo binadamu, ameiapia nafsi hiyo. Wama sawaha, na yule ambaye ameiweka na kuitengeneza nafsi hiyo, akaiwekea umbile lililokuwa safi kabisa, Akaiweka sawasawa, ameiapia nafsi hiyo vile vile. Faalhamaha, akaifahamisha nafsi hiyo, fujuraha, uovu wake nafsi hiyo, wa taqwaha, na uchaji wake nafsi hiyo. Mwenyezi Mungu akaifahamisha nafsi, wewe na kufahamisha uovu wako ni huu na sehemu yako ni hii utakapofanya uovu, na nafsi wewe na kufahamisha na kukupa ilhamu, uchaji wako ni huu na utakapokupeleka uchaji huu katika sehemu hii. Qad aflaha, basi kwa hakika amefaulu mno, man zakkaha, atakayeitakasa nafsi yake, akawa hana shida na maovu, hana haja na hasira za Mola wake, anaogopa ghadhabu za Mola wake, anajitahidi kujilinda na makosa, anajitahidi kujilinda na maasi. Humuoni kwenye karam, wala humuoni kwenye karata, wala humuoni kwenye upuuzi gani. Yeye anajitahidi nafsi yake, hana kazi, basi anajichomeka chumbani ndani kabisa, kimya, anatafuta Qur'ani ilipo, anasoma, anamtaja Mola wake. Ametoka nyumbani, anatoka kwa sababu ya kazi zake, anatoka nyumbani kwa sababu labda adhana imeadhiniwa, anatoka nyumbani, anatoka kwa shida maalum, ametuma chumvi nyumbani, lakini hatoki kwa masala ya upuuzi tu hivi hivi. Qad aflaha, kwa hakika amefaulu mno, man zakkaha, yule ambaye tahara nafsahu min almaasi, ameisafisha nafsi yake na zogozogo na mafujo ya makosa. Waqad khaba, na kwa hakika amekwenda patupu, amekula hasara sana. Man dassaha, yule ambaye ameidogosha nafsi yake na akaitwika mizigo mizito ya madhambi, ama huyo kwa hakika amekula hasara. Almaana alijmali, maana kiujumla, hadhihi jumlatu ashya, huu ni ujumla mambo, aqsama Allahu biha, mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapia. Fa aqsama bishamsi, akaliyapia Mwenyezi Mungu jua, wartifai dawiha, na kunyanyuka ule mwangaza wake Mwenyezi Mungu ameuapia ule. Wa aqsama bilqamari, na pia akawapia mwezi, idha tabia shamsa, wakati mwezi huo unapolifuata jua, fi dhiyai, katika kutoa mwangaza, jua linapotea mwezi unaingia. Wanuri, na pia vile vile nuru ya mwezi unavotoka. Wadhalika fi nisfi alawwali min ash-shahri, na kuwa pia huko linapokuwa jua hilo au mwezi huo katika nusu ya mwezi, basi mwezi unakuwa unang'ara zaidi, basi unalikimbiza jua kabisa. Idha gharibat ash-shamsu, linapozama jua, talaha alqamaru, basi upesi mwezi unaulifuatia jua kabisa, wala hakuna katika viumbe viwili hivi labda kitakachomgonga mwenzake au kumpisha mwenzake katika mpango ambao vimepangiwa viumbe hivi. Tayib, idha talaha alqamaru, mwezi unapolifuata jua, fi lidaati, katika kumulika zaidi, katika kung'ara zaidi. Wa aqsama bin nahari, na pia vile vile akawapia mwezi. Wa aqsama bil qamari, na akawapia mwezi. Idha tabia shamsa, mwezi huu wakati unapolifuata jua. Fi dhiyai wan nuri, katika kutoa mwangaza na nuru. Wadhalika fi nisfi al-awwal min ash-shahri, na hapo unakuwa ni katika nusu ya mwezi ya mwanzo. Idha gharibat ash-shamsu, jua linapozama, talaha alqamaru, basi mwezi huwa unalifuata jua hilo. Fi lidaati, katika kutoa mwangaza zaidi. Wa aqsama bin nahari, na Mwenyezi Mungu akauapia mchana. Idha jala dhulmata albasita, wakati unapodhihirisha kiza kilichokuwa au unapoondoa kiza kilichokuwa chepesi. Wa aqsama billaili, na Mwenyezi Mungu akawapia usiku. Idha ghashiya shamsa, wakati usiku huo unapolifunika jua.
Hina taghibu, jua hilo wakati linapopotea, fatadhlimu alafaqa, basi jua hilo linasababisha kiza kuingia katika ulimwengu mzima au katika baadhi ya maeneo ya ulimwengu. Wa aqsama bisamai, na pia vile vile Mwenyezi Mungu akaiapia mbingu. Waman khalaqaha, na yule ambaye ameiumba mbingu hiyo. Wa huwa Allahu subhanahu, naye ni Allah aliye pekee. Wa aqsama bil ardi, na pia akaiapia ardhi. Waman basataha wa mahdaha, na yule ambaye ameitandika na akaiweka vizuri, lisukna, kwa ajili ya makazi. Wa aqsama bin nafsi, na pia Mwenyezi Mungu akaiapia nafsi. Wal muradu biha, na makusudio ya nafsi hapa, kullu nafsin, kila nafsi, min aljinni wa min alinsi, ya binadamu na majini. Nafsi ya binadamu na majini ndizo ambazo zimeapiwa. Wama sawaha wa adalaha, na akaziweka sawasawa nafsi hizo. Wa adala khaliquha, na akaiweka sawasawa nafsi hiyo muumbaji wake. Wasawa a'dhaaha, na pia akaiweka sawasawa viungo vya nafsi hiyo. Wa aqsama biman sawa nafsa, na pia akaapa kwa yule ambaye ameiweka sawa nafsi hiyo. Wabayana laha tariqa alkhairi washarri, akaibainishia nafsi hiyo njia ya kunufaika kwake, njia ya kuongoka kwake na kupotea kwake nafsi hiyo. Wa arafaha tariqa alfujuri, na Mwenyezi Mungu nafsi hiyo akaifahamisha njia ya uovu ni ipi, wattaqwa, na njia ya kuweza kujikinga na mabalaa ni ipi. Litasluka, ili nafsi hiyo ipate kupita, aya huma shaat, katika njia mbili hizo itakayo. Amebainishia maksudi kabisa, asije kalalamika mtu kwamba yeye hakubainishiwa, yeye hakupata kielelezo chochote, yeye hakupata mwelekeo wote na maelekezo yoyote. Amembainishia maksudi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukata sababu. Tayib, hasba taqdirihi laha, kwa mnasaba wa makadirio yake Mwenyezi Mungu kuikadiria nafsi hiyo, fil azali, huko zamani, min ashaqawati wassaadati, kwamba nafsi hiyo imeandikiwa tangu inaumba kuwa ni njema au ni ovu nafsi hiyo, basi Mwenyezi Mungu ameibainishia, pamoja na kwamba imeandikiwa tangu na tangu, lakini kwa hakika bado imeandikiwa na kufahamishwa wema wake ni upi na uovu wake ni upi. Asije akasema mtu kwa vile mimi nishaandikiwa kuwa muovu muovu tu, hapana. Na kama nitakuwa mwema nitakuwa mwema tu, hapana. Una juhudi gani? Unafanya nini wewe? Fikra yako kubwa iko sehemu gani? Iko sehemu ya akhera au iko sehemu ya dunia zaidi? Asije akasema hivyo mtu. Fakullu muyassarun lima khuliqa, kila mmoja atayepesishwa kwa kile ambacho ameumbiwa yeye. Walillahi an yaqsama bima shaa, na ni haki yake Mwenyezi Mungu kuapa kwa kile ambacho amekuumba, lakini kiumbe yeye hastahiki kabisa kuapa kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqsama subhanahu bikulli hadhihi alaqsam, Mwenyezi Mungu ameapa viapo hivi vyote, anna alfauza walfalaha, ya kwamba kufaulu na kufanikiwa, liman yuzakki nafsahu, kwa yule ambaye ataiepusha nafsi yake na mabaya, ataiepusha nafsi yake na matamanio, ataiepusha nafsi yake na uovu. Amemkuta mke wa watu hamtamani kabisa. Pita leo masokoni, watu wanakumbatiana, wake wa watu, anakumbatiana na kijana ambaye ni mharimu yake kabisa, anakumbatiana na rafiki yake. Pita kwenye sehemu za supu huko ndo utaona kabisa tigivyogo, mke wa mtu amekuwa hana heshima leo.
Sasa yeye binadamu akawa anajiepusha na mambo haya kabisa. Ukitaka ujue ujinga uliopo, basi pita masokoni, pita kwenye mikahawa hii, ndo utajua utovu wa adabu unaofanyikana mule. Nenda kajifanye kama unakunywa supu pale, uangalie mambo mle. Wallahi ladhim, watu wanakamatana mikono, mke wa watu na mume wa watu wanakamatana mikono mule na kupigana mabusu mule ndani, katari kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekufaulu na kufanikiwa liman yuzakki nafsahu, kwa yule ambaye ataitakasa nafsi yake na mambo hayo, wayutahiruha min adh-dhunubi wal maasi, na aitakasa nafsi yake kutokana na madhambi na maasi. Wa anna alkhaybata walkhusrana, na kwamba kudhalilika zaidi na kula khasara zaidi, liman yadau nafsahu, kutapatikana kwa yule ambaye anaiweka nafsi yake kwenye mambo hayo. Wayuhaqiruha, na anaidhalilisha nafsi yake, bidhunubi, kwa kuifanyisha madhambi nafsi yake, walkufri, na kuifanyisha ukafiri nafsi yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye zaidi. Biidhnillahi, kwa leo tufikeni hapa, insha Allah tutakuja kuendelea darasa ifuatayo kutokana na kisa cha Thamud bitaghwaha, tutakuja kuanzia hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.